Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel. Welcome to my YouTube channel mazee. If you're new here, karibu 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 mazee. Hapa hivi mimi kuchanuaga sana sana mazee story about coming to the US, ujanja about jobs unaweza fanya US mazee. Hizi najaribu kuambia mazee, hizi ni mashimo, usianguke kwa hizo mashimo ukikuja US. Alafu pia mazee kuna zile nini, kuna zile countries ziko karibu kama Canada, kuna vitu 1 2 3 na wachapianga. So kama hii video by the way, hii video ni part 3 ya ka series nimekuwa nikifanya ya ma agents wa Canada, wale wanakuleta Canada. Juu hii kitu by the way imekuwa so big, imekuwa so big mpaka nini, mpaka hiyo nini ya Canada imeanza IRCC ya Canada, mtu wangu, immigration na hiyo nini ya refugee imeanza kunini, imeweka tweet leo, wanasema be careful about our scams bana, be careful about our scams juu na especially story ya Wakenya. Wanasema hey, hey, wachani niwasomee IRCC on Twitter, IRCC on Twitter bana we okay. So wacha nishare hii kitu by the way, ndio juu mi napenda kusema na mi sisemi tu vitu sitaki kunini by the way. Kuna watu watakuja wajaribu kukuninia, wajaribu kuambia mtu wangu sijui nini, oh, unadanganya. Kuna hao by the way wamekuja wanaanza kusema msee anadanganya, msee ambiani ukweli. Mi nataka nikwambie hii ni kitu iko by the way, hii ni story ile news media fulani ikashika hii story, hii story inaweza tembea mbaya, hii story itaweza tembea mbaya. Lakini mjue mi ujue by the way, sitakangi tu kuwapatia mashida, nataka niwapatie mashida alafu niwapatie solution. So leo nakuja kuwapatia solution, sawa? Lakini before solution, wacha niwapatie. Unaona, hii ni nini ya immigration bana, hii ni nini immigration, refugees and citizenship Canada. Yaani nini yao ya immigration ya Canada imeandika. Unaona ile kitu iliandika leo, ilisema disinformation is circulating which suggests that special programs are welcoming Kenyan immigrants. This is false and the immigration programs referenced do not exist. Unaona, wanakwambia for accurate information on how to immigrate to Canada, wanakwambia uvisit hiyo canada.ca immigration upate the right information, upate the right information. So hiyo ni nini ya Canada, immigration ya Canada imekuja ikasema hivyo, kwa sababu hii ni story watu wanagongwa, especially wa Kenya, ama agents wamekuwa wakigonga watu, na I think mpaka ifike mahali immigration ya Canada imeweka tweet kwa dunia, ni kwa sababu ya ile kitu imeona hawaja juu obviously Canada inajaribu come up nini publicity PR, itengeneze PR, ijaribu kunini kuambia watu hapana. The reason ameweka hiyo kitu ni kwa sababu ya ile kitu amekuwa akiona on the ground, kwa sababu ile kitu inafanyika ni, na niliwaambia hivi, ile kitu inafanyika ni wewe unaenda unadanganywa na agent, agent anakudanganya ati ni aje come, anakupatia list ya jobs, anakwambia hii job na hii job na hii job ziko available, tutakupeleka Canada ufanye hii kazi. But in actual sense akienda kufile mapepa ana file visiting visa. Agents wengine ni forthcoming, atakwambia by the way na kuapplyia visit visa, na kuapplyia visitor visa. So ukienda pale ujipange, wengine watakuchanua, akwambie by the way hii story na kupitisha nyuma, nataka wewe uende, ukishaenda either uende utafute kazi, uende utafute, ama ukifika pale hivyo mtu wangu uclaim asylum hapo hivyo kwa nini, kwa port of entry, ama ukishapenya nitakupatia mtu upenye, ukishapenya u reach out either kama ni shule ama ni work permit tutafute. Unaona, so kuna maagents watakufanyia hivyo, hao ni wazuri by the way, hao ni wazuri, lakini pia kuna maagents mtu wangu atakuacha kwa giza, na I think ndio hii The reason immigration ya Canada wameweka tweet ni kwa sababu yao hawakuchanuliwa. Yani ni yule agent, wewe ukishafika ni kama wale agent wa Gulf, yani unafika na kuachanisha hivyo. So ile kitu inafanyika ni unakuja Canada na visitor visa. Ukifika pale kwa nini, kwa custom, mtu wangu, lazima utapigwa examination, na hiyo examination lazima uwashow right, nini, right yako ya kuingia Canada ndio wakukubalishe kuingia. So ukienda pale hivyo unaenda, so ule msee, ule agent alikufailia mapepa, akakufailia mapepa, lakini hakukushow by the way hauendi kufanya hii kazi, unaenda kama visitor, alafu ukifika huu hakukuchanua. So wewe ukienda pale unaenda blindly, uende pale hivyo, ule msee wa customs, huyu mtu anakuinterview, akuuliza maswali simple kama unakuja Canada kufanya nini? Unasema nakuja kutembea. Unakuja kutembelea nani? Umepatiwa ma information, unasema oh, agent amekuandikia huyu msee, sawa, ndio naenda kuvisit. Huyu msee hata hujai call, hujai bonga na yeye, haujui anaishi wapi, ulipatiwa tu kikitu. Mwingine hata hakuna kitu agent alikupatia, so unaenda tu pale blindly ukidhani utaenda upite. So in that case what happens ni unaona wanajaribu kuuliza, by the way, when is the last time uliongea na huyu msee unaenda kuvisit? Haujui. Wakijaribu kupigia huyu msee, wakuitisha namba, wapigie huyu msee waulize kama huyu msee ana expect mtu akuje. Huyu mtu anasema hapana, sijui, sina mtu na expect akuje. Huyu mtu amekuruka kipetero kiesu. What means is, inamaanisha wewe hauja prove right yako ya kuingizwa Canada. In that case what happens, by the way, Canada inakuwaga poa in terms of ukifika hapo mtu wangu, alafu itakuwa either two cases, wataku deport, wakuulize kama watakunini, wakudeport, sawa, urudishwe mtaa, ama useme utaki kudeportiwa. By the way, ukisema utaki kudeportiwa hawata kudeport, watakupeleka through your process. Na by the way, kuna kimsee kilinieka video hapo TikTok, mtu wangu, inaanza kuniambia ati oh, Canada hakuna detention center, sijui nini, sijui kadhalika. Mtu wangu, huyo ni mtu anajaribu kusound very educated, eh? Anasound kusound very educated, lakini si educated. Ile kitu nitafanya, mi nakujanga na risiti, si story na pang'ang'a. Mi nakujanga na risiti, na leo ndakuonyesha hizo detention nini, hizo detention centers ni gani, kwa sababu ukifika pale mtu wangu, ufike pale kwa detention, ndakushow hiyo process yote juu unaweza fika pale kesi yako sasa wewe ukianza kuseek asylum mtu wangu, kesi yako inaweza kubaliwa ama inaweza kataliwa kulingana na pengine wewe ni mtu uko na criminal activity, uko na hizo vitu zote, ikuje unyimwe na nini, lakini hiyo nita go through your process. Leo ndio nilikuwa nakwambia, nilikuwa nakuja niwaambie by the way. So uko pale uligongwa na huyo agent na umecheki video yangu na unataka kujipanga mapema, na ndio niko hapa nikuchanue. Mi sikutupii by the way, mi si mtu natupiaga mtu kwa wolves, nataka niwasaidie bana. So kama uko na visiting, ulipata hiyo visiting na ulikulwa hiyo pesa yote, pole, ulikulwa hiyo pesa yote kupata tu visiting. Ehe, juu in any case lazima utaongeza pesa ingine kunini, kuchange hata kama ni shule ama uingie na kazi. Pole sana by the way, uligongwa na huyu msee na hakukwambia ukweli, sawa, lakini uko na hii visa, hii visa uko nayo sasa, nitakusaidia aje? Kwa sababu nikikuwa hapa tena nianze kupiga perepere, nianze kuambia oh, sijui ungefanya hivi, ungefanya hivi, sikusaidii. Wacha nikusaidie. So kama uko na visit visa, sawa, the best thing unafaa kufanya saa hii ni umeenda uko na visit visa, so that means visit visa inamaanisha unaenda kutembelea mtu. The first thing unaweza fanya kwa hii nini yote, tafuta host, tafuta host bana. Ukikosa host, kama uingie. Niko na watu wengi by the way wameni reach out hiyo story by the way, wanasema niko na visit visa sina host. Kuja mtu wangu, tutajaribu kutafutia host wa Canada msee anaweza kukuninia juu pale. Ukifika pale kwa customs lazima uprove unaenda kufanya nini, ukienda kufanya nini na So ukipata host legitimate, mse utaongea na yeye, uko na details zake, mse mme exchange ma text ama kama hata ni ma calls, ma emails na nini, at least hiyo inakusho, hiyo ina ukienda pale kwa customs wakuuliza unaenda kutembelea nani, utakuwa na story na hiyo story yako ni legitimate. Unaweza waambia hata wampigieni musikie anaishi kwa hii address. So wewe ni mtu umejipanga, unajua unaenda kuvisit, unajua unaenda kuvisit nani, at least uko na ka story, unaona unaenda kuvisit huyu msee, unamvisit aje, kwa nini hivyo, hey, at least hiyo uko na ka story, huyu msee pengine alikuwa beste, alikuwa ga nini, oh hivyo hizo, at least uko na story yako, hiyo itakusaidia kujump over the first hoop. First hoop hiyo ya kupita customs, kupita hapo immigration, mtu wangu hapo port of entry, hiyo ndio one of the biggest nini kujump. Uingie tu, ukishaingia Canada na visit visa, wakuache uende through kwa sababu uko na agent legit, uko na host legitimate. Sasa hapo hivyo sasa ndio utaanza story ya juu lazima tena sasa hiyo. So ukiwa wanasema ukiwa Canada unaweza change visa yako from visitor, either uingie shule ama uchange visitor nini yako uingie works. Na hivyo by the way, kama hujaona kwa video zangu nimefanya the first part 1 na part 2, kwa description ya video nimekuwa nikiweka links. Mi ni mtu nakuwekeanga links bana. Mi nasikiaga watu wanakuja, unapiga perepere usaidii watu. Buda, kama hii si kusaidia watu ni nini ninafanya? So ukienda kwa hizo links, nimekupatia link ya Job Bank, nikakupatia link ya Indeed ya Canada, nikakupatia link ya nini mahali unaweza enda kuapply shule, na nikakupatia link ya Canada Immigration. So wewe hata by the way, hata before ufike Canada, anza process, hata kama ni kazi, anza kuangalia Indeed na anza kuangalia Job Bank. Tafuta wale ma employers mtu wangu wako na LMI, watu unaweza kupatia nini bana, unaweza pata offer. Juu ukiwa na hiyo offer itasaidia ukishafika, ukisha land Canada. Lakini sasa hiyo story ya offer na makazi uongelei pale kwa Port of Entry. Port of Entry wewe umeenda kuvisit, ukishaingia ndio utachapana na hiyo story, lakini ulishaanza kujipanga kitambo, hauendi kuanza kutafuta kazi ukishaingia. So usha connect na watu, ma CV ushatuma nini kadhalika, bla bla bla. Na niliwaambia nitapiga session one of these days ni washow kuchora story ya resume, vile resume uchorwa. Pia nitawaninia story ya makazi na nini, kuingia kusaka makazi na whatever na kadhalika. Fiti. So uko na visa, tafuta host. Tumeshikanisha hiyo host legitimate, sawa? Wale wase, so wale watu hawatanisikia mazee, na pengine wataona hii video sa ile wameniniwa, wamewekwa kando. So umeingia pale, haujui unaenda kutembelea nani, juu agent alikutupanisha akakutupa to the wolves, ukaenda hapo ukapata ma wolves. Ile kitu naweza kuambia, ama uende tu pale hivyo upige story, alafu story chape rocks. Saa ingine story chapanga rocks pale hivyo. Ikifika hivyo, by the way, Canada ni one of the countries ukisema hautaki kudeportiwa, unaona, hawata kudeport. So hapo ndio sasa unaingia kwa hiyo phase ingine ya so wewe umeingia na visitor, lakini sasa pale hivyo juu hutaki kurudi home, juu pengine umeenda pale umeshikwa na hiyo ngori ya nini, hiyo ngori ya ule host mtu wangu amejaribu kupigiwa, oh, information hai add up nini story. So sasa umeingia kwa hiyo story ya the option uko nayo ni kitu inaitwa kuseek asylum, asylum seekers. Na hapo ndio mtu wangu nilikuwa nataka risiti, juu mimi ni mtu wa risiti, mi sitakagi, natakaga kama tuna argue, tu argue facts. Unaona, kama tuna argue, tu argue facts, mtu wangu, tu argue. We niambie, oh, Canada wameweka hiyo, Canada Immigration wameweka hapo hiyo kitu ni wrong, lakini usiniambie hapa sijui parapara, tujui kitu unasema. Without further ado, wacha nikupeleke through process ya kuclaim asylum Canada. Juu hivyo ndio wase wengi pia wanafanya, wanaingia hapo na visitor, una claim asylum. Sawa. So wacha nishare hii kitu bana, juu mi ndawasaidia mtu wangu, mi ndawasaidia. Yaani mtu kunasikia tu Na watu ni vile watu wako na roho mbaya. Watu wakiona kama mimi najaribu kusaidia watu, watu wanashikwa na mangoro, mangoro zingine mbaya, ni kamati ya roho chafu. Hao wanaitwa wazee, yani watu wazee wana nini, watu hawapendi maendeleo bana, sawa. So hii tunabonga story ya claiming asylum in Canada. By the way, una cheki site tunaangalia ni hiyo, hata kwa Canada Twitter IRCC wamekuambia enda kwa canada.ca, na mimi nimeenda kwa canada.ca kwa sababu nataka msikie story kinagaubaga, sawa. So hapa hivi umekataa kudipotiwa, mtu wangu, umesema umekwama na hapa na hapa ndio nilikuwa naongea story ya detention. Kila country, US, Canada iko na detention center. Detention center ni aje? Hapo ni pale mtu wangu, juu si kila mtu ana file asylum anapata. Kuna mwingine uko na macriminal, uko na vitu zingine, wanakuja wanapata. In that case before wakudeport wanakuwekaga kwa detention center, alafu ndio wanakudeport. Sawa. So mtu anasema oh, jamaa nini sijui kadhalika, tuendelee lakini sawa. Background, hatutaki story ya background. Background tuachie nini. Hapa wacha ni highlight hii kitu inasema Immigration and Refugee Protection Act ina require kila mtu anaingia Canada lazima apitie hiyo examination at the port of entry, hapo kwa port of entry, sawa, ndio ideterminiwe kama uko na right ya kuingia Canada ama umeauthoriziwa kuingia na kukaa Canada. Fiti. So lazima everyone lazima upitie hiyo. Hiyo ndio inasema, sawa. So wanasema hapa hivi Canada Border Services Agency, ECBSA and the Royal Canadian Mounted Police wanacheza hii nini, wanacheza hii role ya kujaribu kuintercept watu wanajaribu kuingia Canada illegally na nini, wanajaribu kukeep Canada safe. So mtu wangu ukipatikana unaingia ati na unadanganya ulikuwa unaenda kuvisit na huyo msee hata hakujui, unaona sasa hapo ndio kuna nini kinaumana, sawa. So na wanasema CBSA ni wanasema wana work together kushika wase wanaingia nini Canada njia haifai. Kwambia hii RCMP au mapolisi au Royal Canadian Mounted Police wako responsible kwa border security, sawa, in between port of entry. Alafu CBSA iko responsible for border security at ports of entry and inland. Fiti, tuendelee. Making a refugee claim. So uko hapa mtu wangu, ndio uko na kavisa kako, lakini umefika pale inabidi mazee story haikuingia smooth au kupita hapo hivyo kwa customs freely kwenda kuvisit, wamekunini wamekukataza, sawa. So hapa hivi ndio unaweza make a refugee claim, mtu wangu. Unasema anyone anaweza make refugee claim at the port of entry upon arrival, ama unaweza fanya online kama uko Canada tayari. So kama uko Canada, kama umeingia Canada by the way, alafu umejaribu kusaka works, umejaribu kusaka shule imekataa, asylum pia ni an option kwako. Fiti. Sawa. So unakwambia unaweza file hapo hivyo kwa port of entry ama online. Haya. So wanasema ukifile watadetermine eligibility yako kama watakurefer kwa Immigration and Refugee Board for hearing. Sawa. Wanasema zile factors zina determine kama uko eligible kuclaim a refugee status ina include hizi ndio vitu zina determine kama utapewa hiyo refugee. Kama umecommit a serious crime ama umefanya claim ingine ya asylum before Canada, ama umeclaim asylum kwa country ingine yenye Canada ina share information. Kama umekuwa kemboi kwa country ingine, una claim asylum kwa country ingine, mtu wangu, ina share information na Canada, hapo itakuwa ngori. Sawa. Ama tayari usha claim asylum kwa country ingine, ume receive protection in another country, hautapewa. Sawa. Hapa hivi by the way wana clarify, wanakwambia refugee claimants ni different na resettled refugees. Resettled refugees ni wale refugee wanatolewa country, tuseme Syria ama Hiyo time huku hivyo Somalia wanaletwa au wanakuaga wameorganiziwa kila kitu. By the time wanaingia, wanasema by the time wanaingia so wanakuaga wamescreeniwa abroad, wanapigwa hizo ma security health screening nini prior before wakuje Canada. Wakishaingia Canada wanaingia kama permanent residents au ni resettled au ni different na mtu ana claim na asylum seeker. Sawa, asylum seeker yenye sasa wewe utakuwa asylum seeker ukifika hii level, mtu wangu. Sawa, wanasema all refugee claimants lazima undergo health security screening. Wanacheki hizo biographic biometric data, wanaangalia kila kitu, wanaangalia hizo story zote, wanajaribu kuangalia kama wewe ni mtu wa kuaminika bana, wanacheki hizo ma criminal checks fiti. Hatutaki hata hatuongei historia ya kucross Canada ukiwa kwa Canada US border. Acha tuvuke hiyo tuingie hapa. Sawa. So hii hapa hivi, hii hapa ndio wanasema claim, yani wewe umemake claim, unataka asylum, hutaki kurudi mtaa. Ukirudi mtaa ni kungori, whatever whatever kesi yako utakuwa. Hapa sasa ndio mtu wangu itabidi umepiga, kama hii ndio njia unafanya, piga research mtu wangu, uone ni njia gani, ama ukuje pia na evidence mtu wangu. Hapo kuja pia na evidence bana, kuja na evidence ya kusema mimi nikirudi mtaa itakuwa ngori mazeju ya hii na hii na hii. Umekuja hata na kitu kama ma doctors report hapa hivi kuclaim asylum by then ni the same same two thing na US. Lazima ukuwe na proof poa, sawa? Lazima ukuwe na nini bana hizo kama ni walikugota, kama uko na ka police report nini, hizo ni vitu sasa unafaa kujipanga ahead of time, ukijua kama hii ndio njia unakuja, hii ndio njia unakuja kufanya, sawa? So wanasema ukipiga hiyo claim alafu wa determine iko eligible, utakuwa referred to Refugee Protection Division of the Immigration and Refugee Board of Canada, IRB, for a hearing. So wakiona wenyewe hii kesi una present iko eligible, watakutuma kwa hearing. Unasemaga in most cases, sawa, utakuwa released on terms and condition ukingoja hearing. So watakuachilia in most cases. In some cases watakudetain. Unaona hapa hivi, na hapa ndio ninakwambia, hapa ndio nilikuwa naongea story ya detention, mtu wangu, detention center. Nasema in most cases utakuwa released on your own. Unaona, in most cases utakuwa released on your own ukingoja, but in some cases hawatakurelease. Sawa, wanakwambia hapa hivi, ukifile alafu wapate huko eligible, utakuwa issued a removal order and released, unaona, on conditions to report for future removal proceeding. So ukifile asylum claim igonge rocks, watakuachilia. Alafu ukisema utarudi kudipotiwa, utarudi kudipotiwa, sawa. Alafu wanakwambia foreign national wenye kama wewe uko required kutoka Canada, unaweza kuwa offered pre-removal risk assessment. Wanakuangalia kama wanajaribu, hawataki kukudeport uende kwa shida. Hiyo ndio kitu mzuri na Canada, hawataki. So ndio watakufanyia hiyo assessment mtu wangu. Hapa sasa ndio ikifika hii level unacheza kiwewe bana, unacheza kiwewe mtu wangu yani. So nakwambia by the way, although process ya hii process inaanza, sawa, IRCC yenye ni Immigration Refugee hii nini ndio ina conduct hii assessment before utolewe Canada. So ina assess risk ya wewe. So Canada ni mzuri, wamekuweka kwa deportation procedure, lakini hata before wakudeport watakufanyia hii assessment, wajaribu kuona tukikurudisha kwa kwenyu itakuwa ngori, sawa. So hiyo ndio nini. So ukingoja decision on whether umekubaliwa ama umedinaiwa, sawa. Nasema nani claimants wote wana receive a fair hearing kwa IRB, sawa. Alafu kila kesi inadecidiwa na merit. Merit hapo sasa ndio nakwambia mtu wangu kuwe na evidence mzuri based on unaona, it's decided based on merits, based on evidence na arguments presented. Very clear mpaka hapo. I hope tuko very clear. Sawa.
EIRB kimake decision about whether una meet hii United Nation definition ya refugee, sawa? Ina nini, inatumia nini, inatumia hizo nini za UN ku make sure kuona kama wewe ni refugee. Alafu sasa story za refugee mazee, unajua UN ina define convention refugee kama msee anaogopa persecution, unaona? Very very. Na hapa sasa ndio story yako, kama una claim asylum, story yako lazima iendanisha na hii story, sawa? So wanasema UN ina define convention refugees kama mtu akona uoga based on race yake, unaona? Race, tuseme wewe ni mtu kuna utarudi mazee, wewe ni mtu mweusi unadhulumiwa na nini, unaona kama sasa hapa hivi vile hiyo racism. So kama utakuwa persecuted based on your race, utakuwa persecuted based on religion yako, unaingia pale hivyo watu watakupersecute based on religion. Wewe ni mtu wa Shakahola. I'm sure Shakahola pia iko na kanini hapa. Ama hizo ma cult, ma religion huko hivyo unaweza tumia political opinion. Bana, unaogopa pale hivyo ulikuwa umekimbilia MCA, unaogopa kuenda pale, watakunini mazi, watakumurder. So ama nationality, wewe ni Mkenya, so kurudi pale mtu wangu inakuwa Wakenya wanadhulumiwa ama kitu kaa hiyo, ama membership in a particular social group. So hii ndio ile mambo ya hiyo au hizo maleta ma LGBTQ kadhalika wanaangukia hapo hivyo, sawa? So hizo ndio njia wanaweza kuconsider kama uko na nini, kama uko na una qualify, kesi yako ina qualify fiti maze. Juu by the way wanasema kwa hii Immigration and Refugee Protection Act, mtu anahitaji usaidizi ni mtu Canada atakuwa subjected to danger ya kukuwa tortured, ama una risk maisha yako, ama unatreatiwa mazee vibaya na kupunishiwa ukirudi country yako. So kesi yako ikiandamana na hivyo, uko sete, sawa? So ikideterminiwa uko eligible to make a claim in Canada kama refugee, alafu decision yako ikikuwa pending, so hiyo time ya kungoja, ukingoja hiyo claim, so ukituma hiyo claim ikubalike, alafu ibaki sasa unangoja, wanasema watakupatia social assistant, utapewa education, utapewa health services, emergency housing na legal aid. Legal aid ni lawyer, sawa? So hiyo ni kama ukimake claim na ionekane ni kama ni claim ya nini, na ukingoja nini decision watamake, watakupatia hizo vitu zote, sawa? Alafu wanakwambia in most case, in addition most individuals wenye wako eligible kumake hiyo claim ya refugee, unaweza apply work permit once usha undergo medical examination. Fiti. Haimati kama claim umemake hapo kwa border ama umemake ukiwa ndani. Fiti. Hii ni the same same process mazee na asylum ya US. Hakuna very many differences. Hakuna very many differences na hii. Juu hata US pia wanakunini. Utapata opportunity ya kuapply work permit na kunini na kufanya works. Sawa. Wanakwambia ukimove provinces make sure umeupdate mazee, una inform IRB, RCC na CBSA address yako mpya. Fiti. Alafu tukiendelea mazee, sitaki tusome pia kila kitu, jaribu kwa nini kuwatafsiria, lakini hii link nitawaekea mtu wangu muone, nitawekea hii link muone, sawa. Nini sema the government of Canada ina provide funding kusupport nini post secondary education program za watoi, assistance hizo za hizi social programs za hizi usaidizi maze, kama unahitaji usaidizi, sawa. Sema zina providiwa nini equally across provinces zote Canada. Alafu yeah, so the other thing nilikuwa nasema maze, ukimake hii claim alafu wakufind Oh no, hiyo ni story ya federal nini settlement services. So ukisha unless upate, ukingoja ukiwa hiyo pending hauwezi pata hii federal resettlement settlement services, so story ya nini manyumba na kadhalika. Lakini ukipata positive determination watakusaidia. So ku receive decision kwa claim yako ya nini ya asylum hapo hivyo refugee, positive decision hiyo inamaanisha wamesikia kesi yako, wamekukubalia. Alafu pia hata ukipata hii positive wanafanya a positive pre-removal risk assessment. Wanakufanyia hivyo hata ukipata a positive decision. Lakini sasa hii ni fiti mazee, juu hii inamaanisha unaweza kaa Canada na unaweza apply kukuwa permanent residence in most cases. Sawa? In most cases. Hizo story zote, the most important thing ni ukipata wakikukubalia upate positive wakukuninie, uko sawa, wewe unaweza kaa, wewe iko fiti. A negative decision hiyo inamaanisha wakireject claim yako, wanakwambia unaweza appeal hiyo decision kwa, unaweza appeal tena kwa nini, kwa hiyo kwa refugee appeal division of the IRB. If individuals have no right to appeal to the nini, wanaweza, kama una hiyo right, unaweza uliza federal court wa review decision yako. Sawa. Once ukisha exhaust all avenues za kuappeal, unawekwa na imekataliwa, unawekwa conditional removal, mtu wangu. Unawekwa conditional removal, itaniniwa, itawekwa sasa. Sasa hapa hivi ndio mtu wangu kameanza kunuka.